Kosa la 40 ambalo analifanya YouTubers wengi ni kutokuzingatia session time. Nikisema session time, hili neno lisikuchanganye. Session time ni ule muda wa jumla ambao mtazamaji wako anautumia kwenye chaneli yako. Usichanganye kati ya watch hours na session time. Watch hours au watch time mara nyingi huwa tunaipima kwenye video, tunaangalia kwenye video hii mtu ameingia labda kwenye video yako ameitazama kwa muda wa sekunde ngapi au dakika ngapi. Lakini session time ni mtu ametazama video yako hii hapa labda ina dakika 3 au 4, lakini baada ya kutazama ile video still anaenda kutazama video yako ya pili, anaenda kutazama video yako ya tatu, anaenda kutazama video yako ya nne. Kwa hiyo ule muda ndio tunauita session time. Maana yake unapokuwa na session time kubwa kwenye chaneli yako, watu wengi wanatazama video zako 3, 4, 5, 6 kwenye chaneli yako, ni ishara kwamba chaneli yako inafanya vizuri, na YouTube watakachofanya wanaingia kwenye video zako au kwenye chaneli zako kisha wanazipeleka mjini. Maana yake wanaenda kuzirecommend kwenye video za watu wengine, ili zile video unazozirekodi zipate kutazama na watu wengine wengi. Sasa utaongezaje session time kwenye video unazozirekodi? Yaani namna rahisi ya kuongeza session time ni kuambia watu kwamba baada ya kuwa umerekodi video yako, wale watu walazimishwe wakatazame na video nyingine, na unaweza ukalazimisha either kwa kuambia kwamba jamani, bla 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 bla, labda tazama kwenye description au labda kwenye video itakayofuata kisha umesubscribe, whatever the case. Lakini pia unaweza uka introduce video ambayo itafuata either kwa kuiweka kwenye end screen au kwa kuiweka kwenye cards, au unaweza ukaiweka kwenye description kama link, au mwishoni unaambia kile kitu kinafanya kuongeza session time, kwamba mtu atazama video yako lakini still ataenda kutazama video nyingine. Lakini trick nyingine, achilia mbali trick ya kuambia, ni kutengeneza playlist. Tengeneza playlist. Kutengeneza playlist, YouTube ina tabia mtu baada ya amemaliza video yako ya kitu fulani, inamrecommend automatically video inayofuata ambayo ipo kwenye playlist yako. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui kutengeneza playlist, make sure unatengeneza playlist ili iweze kufanya channel yako iwe na session time kubwa. Lakini trick nyingine ambayo unaweza ukaitumia ya kutengeneza video zinazokupatia session kubwa ni kurekodi series. Nikisema series, mfano rahisi ni mimi hii series ambayo unasikiliza sasa hivi. Hii ni series ya makosa 50 ambayo wanafanya YouTubers wengi, na mpaka sasa tupo kwenye kosa la 40. Sasa mtu anayesikiliza video kwa mara ya kwanza kosa la 40, kwa asilimia kubwa hawezi akaishia kutazama tu kosa la 40. Atatamani ajue kosa la 41 lilikuwa ni lipi, kosa la 42 litakuwa ni lipi, kosa la 39 ni lipi, kosa la 30 ni lipi, je, kosa la kwanza ni lipi, kosa la mwisho ni lipi. Kwa hiyo unajikuta katika haya makosa mtu anapata time ya kutazama hata video zangu 2, 3, 4, kitu ambacho kina YouTube wanakivalue, na mwisho siku anaamua kufanyaje, kuongeza session time, yani ule muda wa ujumla wake ambao mtu anakuwa na spend kwenye chaneli yangu au kwenye platform ya YouTube. Kwa hiyo usifanye tena hilo kosa la kutozingatia session time, kwa sababu video zako zitakuwa haziwi recommended. Tukutane kwenye kosa namba 41 ambalo wanalifanya YouTubers wengi. Asante.